Wako haiamini, ni vigumu kukiweka kwa imani ama kukuwa mwaminifu kwake. Kama akiingia unaweza kukirejesha, nasema hiki hapana, sikikubali, na hata ukatae haujavunja uaminifu, kwa sababu kile kwanza moyo wako hairizikani nacho. Lakini kile kenye mtu anakuwa mwaminifu ni kusema kinaridhisha moyo wake. Pili, kwa ngambo nyingine anaona kati ya mbele nitike, yani kuko intérêt yenye inasaidia moyo wangu isumie. Amen. Simi nasikia naongea kitu hapa. Yaani mtu kusudi aitike kuwa mwaminifu, yaani anaangalia kwanza mapur na macontre. Hapa ninakubali hiki nitafaidika nini? Hapa ninakubali hiki nitakuwa nini? Hapa ninakubali baada ya hapo kitakuwa nini? Ndio mtu anasema okay, nitabaki mwaminifu katika maneno haya, na hata niteseke sasa, nitaendelea kulinda ile patano ambayo tumepatana, kwa sababu nimekubali kulingana na moyo wangu mwenyewe. Leo nasikia ninafundisha kidogo. Sasa hata mateso ikuya kuya sasa, hata mkorogane, hata wakupige, hata wakusaliti namna gani, neno uaminifu iko pale pale. Nasema hata mna anafanya vile bo, nishakakubaliana naye, nishapatana naye, nilishakaitika, sitavunja. Naona watasikia nilikatala, watasikia nilisema hapana, watasikia wewe peke. Sasa nilisema hii juma, uaminifu ni kukubali kujitoa muhanga kwa ajili ya mapatano. Biblia inasema mitume wakakubali kuteseka, wakakubali kupigwa mawe, wakakubali kuchinjwa, wakakubali kuwekwa uchi, wengine wakawachuna ngozi sagizi wanachinjaka mbuzi. Akasema haijatosha, hata mnafanya hivi, nitabaki mwaminifu kwa kazi ya msalaba ambao nilikiri ya kwamba Bwana ni Mwokozi. Uko mwepesi kuvunja mapatano hayo. Niambilie, uko mwepesi kuvunja mapatano hayo. Na mimi naacha. Na mimi naacha vyako. Na bata haukukuwa mwaminifu. Nikasema hivi, mtu asiye mwaminifu, haleluya, mtu asiye mwaminifu iko mwepesi kukuacha kwa dakika zozote zile. Mtu asiye mwaminifu ukimwambia toka pale na kichwa, naambia na wewe na lwako. Unatafuta na nataka vishepa kwanza mimi na mtu asiye mwaminifu nakwambia hivi, ikuwe français yenye ba dunia wanaitezaka, je ne regrette pas d'avoir rencontré tel, mais je regrette l'état. Ile ni unafiki, ni uzambi ile. Mtu mwaminifu hawezi utilize neno kwa sababu ndani yake mna wokovu kwanza. Roho wa Mungu anakanda, na roho ya uaminifu ni roho ya uvumilivu, ya kubebana, ya kuchukuliana, ya kuleana, ya kupanguzana mavi, ya kuitikana. Haleluya! Hata kinywa na mtu anasema ni wangu, hata kuna tabia anasema ni wangu, kwa sababu kuna neno ambalo linakufanya mshikamane. Asifiwe Yesu. Mungu akubariki mafii. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna mtu anamsaidia leo. Sema Bwana Yesu Kristo, nipe neema ya kutanana na watu waaminifu. Nipe neema ya kuwa mwaminifu. Hata ninaweza kuvunjika moyo, hata naweza kukwazika, nibaki mwaminifu. Unaweza shangilia Bwana Yesu kwa makofi pale.